Moja kati ya nguvu za miujiza ambayo nitazungumzia katika video hii huwa inaitwa automatic writing. Kama umeshaangalia video ya nyuma ambayo niliyokuwa nazungumzia nguvu za miujiza, utaweza kuiona niliweka ni nguvu ya miujiza ya tatu ambayo mtu anaweza kuwa nayo, aidha kwa kujijua au kuto kujijua. Sasa automatic writing inakuwaje? Automatic writing ni ile hali ambayo mtu anakuwa na uwezo wa kuchannel baina ya yeye na nafsi za upande wa pili za kiroho. Inaweza ikawa malaika, lakini inaweza ikawa vile vile jini, pia inaweza ikawa ni mashetani, jamii ya majini. Sasa je, utajua vipi kama una nguvu hii ya kuandika kwa kuongozwa na roho? Wengi huwatokea shuleni akiwa ameshika kalamu na wenzie huku akiongea, kujikuta kalamu ile anashusha chini na kuanza kuandika bila mwenyewe kujua, na pia akija kutazama ukuta kaandika kitu lakini chenye kusomeka. Hapo huwa zile roho zinazokuwa karibu yake zinakuwa zinajaribu kufanya mawasiliano naye kupitia kalamu, lakini pia wengi huipoteza nguvu hii wakiwa wadogo. Wazazi huweza kumkuta mtoto akiandika kitu kinachosomeka na kueleweka hali ya kuwa hajaanza hata kwenda shule kujifunza jinsi ya kuandika. Pia wengine huwatokea pale wanapokuwa na msongo wa mawazo au kuhisi maumivu makali rohoni, hutamani kuchukua kalamu na baadaye hushangaa sababu ya kutaka kubeba kalamu ile na kukosa maana halisi. Ikiwa unahisi wewe ni automatic writer, basi jaribu kujichunguza ndoto zako pia na ndoto nyingi zinazokuja. Wewe unaweza ukawa unaota vitabu, karatasi nyeupe na unaandika vitu kwa mtindo wa wino wa kuchovya. Basi ukiona hivyo, epuka kwenda kwa waganga kuuliza maana ya ndoto hiyo, maana wote atakwambia una majini ya kiganga, una kipaji cha kuandika makombe, hapo hapo utakuwa umekwisha. Maana yake utaanza kuamini vitu vingine ambavyo vitakupeleka kushoto. Kwa maana utaanza kuaguliwa hadi mizuka ikupate ya kiganga na utaishia kilingeni, hali ya kuwa ungeweza kuitumia hii nguvu katika kujikithirisha na ibada ili ukae karibu na roho njema ziweze kukufunulia mafanikio through automatic writing, au hata kukusaidia kufikia malengo kwa kuelekeza mambo mbalimbali. Sasa swali mtu analoweza akajiuliza, je, ni zipi faida za muujiza huu? Kwa sababu watu wengi hupenda kutaka kufanya kitu ni pale ambapo wanajua faida zake na hasara zake. Sasa faida ya kwanza ni kuwa tofauti kimawazo, kielimu na kifikra pamoja na vitu vingine katika akili yako. Unaweza ukapata useful information za watu, unaweza kupata taarifa za sehemu usizozijua, unaweza kupata taarifa za kiroho, unaweza kupata majibu ya maswali mengi unayojiuliza bila kujua mwenyewe utayajibu vipi, na vile vile unaweza ukauliza swali lolote ukiwa umeshika kalamu na ukapata majibu yake. Lakini sasa kwa watu wengi wanaofanya hivi kwa dunia ya leo ni watu ambao wanaaminika kuwa ni waganga, wengine huwa wanaaminika kuwa ni watu ambao wanafanya communication na mashetani au majini. Unakuta mtu anaweza akachora ramani, mfano ramani ya ndege au ramani ya meli, kisha akaweza kubuni na kikaonekana, kwa sababu kila kitu kinategemea ramani katika mtu anavyofanya. Inaanzia kichwani, fikra yake inakuja kwenye kalamu, anachora, kisha inakuja kutenda kazi. Kwa watu ambao hawana elimu ya upembuzi, utaona moja kwa moja wanahukumu vitu wasivyovijua kwamba huyu moja kwa moja atakuwa ni mtu ambaye ana mashetani. Lakini hii ni moja kati ya psychic powers ambazo ni nguvu za majaliwa, yoyote anaweza akawa nazo kati ya watu, kwa sababu inaaminika kila mtu ana uwezo wake wa miujiza ambao kajaliwa na Mwenyezi Mungu wake. Pia vile vile faida nyingine ya automatic writing ni mtu anakuwa na uwezo wa kutunga story, mtu anaweza akawa na uwezo wa kutunga hadithi na ambazo zikawa ni za kuvutia kwa watu wengi. Lakini pia mtu ambaye anaweza kuwa na automatic writing huwa anakuwa ni mtu ambaye ni mchoraji mzuri. Akichora kitu hata ni kitu cha kufikiria, basi hutokea vile alivyokuwa anakitengeneza yeye kwenye picha. Vile vile kuwa karibu na roho zinazowazunguka wengine na kujua mambo yao, ikiwa atakwambia au bila kukwambia kupitia roho za viumbe walionao. Kila mwanadamu ana kiumbe mmoja ambaye ni yuko upande wa majini, huwa anaitwa Karin. Katika video zinazokuja nitakuelezea Karin ni kiumbe wa namna gani. Pia kupata maswali ya majibu mengi unayojiuliza, kupata utajiri wa ghafla bila jasho jingi, kuwa mtu zaidi ya ulivyokuwa na kupendwa na watu. Je, zipi athari za muujiza huu? Ni swali ambalo mtu mwingine pia anaweza akajiuliza. Kila aina ya nguvu ya miujiza huwa na athari zake, lakini huu pia una athari zake. Athari ya muujiza huu inaweza ikawa ni moja tu, na yenyewe ni pale ambapo utakapo channel na kiumbe ambaye sio mzuri. Maana yake atakuwa anakuambia vitu vya kutisha na atakuwa anakuongoza mambo ambayo wewe kwa mantiki ya kichwa chako na usawa utakuwa unaona hivi vitu sio sahihi. Vile vile anaweza kukufanya ukaumia sehemu ya mkono wako, Kwa muda kidogo. Hivyo unatakiwa ukishajijua kuwa wewe una nguvu ya kufanya muujiza wa kuandika kupitia roho, funga kwanza aura yako, yani jisili ile aura, kutokuwa unaingiliwa ingiliwa na viumbe tofauti tofauti katika mkono wako. Vile vile kuzungumza na roho zilizopo mwilini kwako, kama ni mtu ambaye una channeling kupitia kichwa, lakini na sio nje ya mwili wako. Kuzungumza na roho ambazo ziko na wewe na sio ambazo ni nafsi ngeni. Lakini kama utataka kuchannel na kiumbe ambacho ni cha nje, yani tofauti na wewe au cha eneo husika, basi jitahidi kwenda maeneo ambayo ni mazuri, ambayo unajua kabisa hapa hata wanadamu huwa wanafika, yani ni watu ambao wanafika maeneo haya huwa mara nyingi ni watu wema, mfano maeneo ya ibada na sehemu zingine. Jinsi ya kukomaza nguvu yako hii ya kuandika, kwanza kabisa utatakiwa kuanza kufanya meditation ya pumzi kwa dakika 15 kwa lengo la kufungua aura yako, na utakapoanza kuhisi mwili wote umejikinga, basi unatakiwa usali kwa imani yako, yani utie nafsi yako iweze kuwa na kinga ya kiroho, kwa sababu unapokuwa unafanya meditation kuna watu wengine wanafanya kiholela, kwa hiyo inakuwa kama vile unaita kitu. Hasa mara nyingi huwa ni meditation zile za chanting, yani unakuwa mtu unakuta anafanya meditation alafu anarudia kitu fulani kusema. Sasa ukihisi kuna nguvu ambayo inakuvaa katika mkono wako ukiwa kwenye meditative state. Meditative state ni ile hali ambayo mtu inamfikia sehemu anakuwa hakuna wazo linalomuingia kutoka nje wala ndani. Yaani unakuwa ni kama vile mtu ambaye kalala alafu unakuwa uko macho. Yaani inner na outer chatter zinakuwa hazipo, unakuwa tunaweza tukasema unakuwa uko thoughtless. Kisha baada ya hapo utatakiwa uamuru nafsi iliyopo karibu na wewe kwa muda huo iweze kusemesha kwa kuongoza kitu unachohitaji. Hakikisha una komandi hiyo ukiwa kwenye meditative state peke yake, usiseme tu katika hali ya kawaida. Utatakiwa uweke mkono wako vyema juu ya karatasi na endelea kuvuta pumzi bila hofu wala kutizama karatasi, na uache mkono wako ukijiongoza katika kuandika. Utakachokuwa unaongozwa na moja ya roho zitakazokuwa hapo, kama ndio mara yako ya kwanza, basi fanya kama kupushi mkono wako, yani kuulegeza ili uweze kuandika wenyewe bila wewe kusukuma zaidi, yani uweke tu mkono wako uwe uko radhi kusukumwa na mtu. Kwa wale watu ambao wanafanya sana meditation watajua hapa nazungumzia nini. Kwa kuruhusu nafsi hizo kurudi kwenye makazi yake, na ukizihitaji tena zije kwa haraka na urahisi. Ukishamaliza kufanya hilo zoezi, utatakiwa uachie kalamu yako chini na uweze kuruhusu zile roho ambazo zilikuwa zinakusaidia katika kuandika kile unachokiandika ziweze kukuondoka au ziweze kuondoka katika eneo ambalo uliopo. Baada ya hapo, utatakiwa ufumbue macho yako taratibu na utizame ulichokiandika. Kwa haraka haraka, kitu cha kwanza kinachoweza kutokea ni kama hichi ambacho unakiona hapa kwenye video, na unaweza usielewe ni kitu gani, lakini utatakiwa ujaribu kugeuza. Unaweza ukageuza kulia, unaweza ukageuza kushoto, unaweza ukageuza juu chini, ili kuweza kuangalia ni aina gani ya message ambayo imeandikwa. Tofauti na hapo, ikiwa umeandika lugha ambayo huielewi, basi utatakiwa ujaribu kurudi katika mtandao kuangalia ni kitu gani kile ambacho ulikuwa umeandika au ni message gani ambayo umeipokea. Utashangazwa na ulichokuwa unakifanya, kwani utakuta umeandika jambo lenye kueleweka na hata mchoro wenye maana, aidha kwa lugha inayoeleweka au isiyoeleweka. Na ikitokea umeandika kitu ambacho hukijui, ni kwamba haukufika meditative state kuweza kuamuru ile nafsi iweze kukusaidia katika kuandika. Kwa hivyo kama hujafanikiwa siku ya leo, unatakiwa ujaribu tena na siku nyingine ya pili, kwa sababu kawaida ya meditation ni kama mara ya kwanza huwa inaenda taratibu na wewe, lakini kuna watu wengine wanakuwa wamebahatika, yani anaweza akafanya meditation leo leo na akaona athari za meditation leo leo. Kwa jitahidi katika ukiwa unafanya mazoezi mengi ya kiroho, uzingativu ni mambo kwanza matatu. Hutakiwi kulazimisha kile kitu kufanya, yani hutakiwi kujilazimisha lile jambo pia unapokuwa unafanya. Vile vile hutakiwi kukaza akili yako pale, yani kama vile unafanya concentration haitakiwi. Lakini vile vile jitahidi usio unafanya visualization, kwa sababu mtu unaweza ukakaa unafanya mazoezi ya kiroho alafu kiakilini unakuwa unawaza hivi hapa akitokea mtu akininasa kofi, umefahamu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uviweke pembeni katika mawazo yako kwa muda huo. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mengi ya kiroho zaidi. Asante.